Maisha ambayo mnaishi hapa mtaani na yale ambayo umezoea kuyaona kwenye sanaa ni maisha ambayo yanaendana ama kuna tofauti mkubwa sana?
Kwa mimi binafsi au si mimi tu, wote hapa kijiweni tunaishi naye vizuri. Sasa siwezi jua kwa huko nje kutoka kwa wengine. Umeona, lakini hapa tunaishi naye vizuri. Anatoka nje tunapiga story, anakodi bodaboda, anatuagiza kitu kama anachokihitaji, au sio bwana? Vile vile kama anahitaji usafiri wa hapa karibu, tunambeba wote fresh yani. Kwa hiyo tunaishi naye vizuri bila tatizo lolote. Sidhani, siwezi jua kwa wengine huko, lakini kwa hapa sisi tupo naye fresh. Hatuna tatizo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpenzi mtazamaji wa HBTV live kutokea mitaani, leo nimepata hii time ya kuweza kuongea na bro wangu hapa. Ni dereva pikipiki kama ambavyo mnaona tumekaa kwenye pikipiki yake, lakini pia kuna pikipiki nyingine hapo pembeni na wengine wako nyuma ya kamera nao pia wamepaki, wanahangaika kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu. By the way, tuko eneo ambapo kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona, hii ni nyumba ya Ray ama Vincent Kigosi, mmoja ya waigizaji sana wa filamu tokea zamani mpaka leo na maisha yanaendelea. Nahitaji tuzungumze na watu ambao wanawazunguka mtaani, wao wanasemaje kuhusiana na maisha ya mastaa na mitaani pia, na vipi kuhusiana na namna ambavyo wanaishi nao. By the way, niko na bro hapa. Mambo ni aje?
Bwana poa kabisa.
Uko fresh?
Good yani.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana mimi naitwa Almasi.
Almasi. Jina lako ndugu yangu la kitajiri tajiri hilo ujue.
Na ni kweli, lakini ndo mzazi wangu alichagua hilo yani.
Almasi kabisa.
Kabisa.
Alikwambia ni kwa nini unaitwa Almasi?
Ni jina ambalo ni alilihisi kwamba ni zuri na ni kweli ni zuri na ni jina ya kisamani zaidi.
Akakupachika.
Yeah, of course. Na mimi nalitendea haki kwa hilo.
Hatari sana.
Vibaya mno.
Bwana, kazi yako ya pikipiki kwa hapa ambapo unakaa umeanza muda gani mpaka leo unaendelea kupiga hii kazi?
Ai bwana, kuhusu swala la pikipiki mimi nina muda mrefu sana. Yaani zinaanza tu yani.
Upo.
Kama kawaida.
Kuanzia namba A zile.
Yaani sana ni. Kuanzia namba A tunakomaa nazo mpaka sasa hivi si.
Bwana, hebu niambie kwanza ni kwa nini umechagua kuja kukaa na kupaki sehemu ambapo anaishi superstar wa Bongo Movie Tanzania?
Hapana, naweza kusema yeye ndo kanikuta mimi hapa.
Yeah, okay.
Nilianza mimi kukaa hapa kupaki na yeye akahamia hapa. Basi tuko pamoja, maisha yanaendelea.
Yeah, okay. Na kwa mara yako ya kwanza unagundua kwamba amehamia hapa, ipi ilikuwa ni shauku yako juu yake?
Kwa mimi binafsi sikuwa na shauku yoyote kwa sababu nishazoea kumuona na nishakuwa naye sana hata kisanaa. Naona bwana, kwa namna moja au nyingine kuna vitu asha kunielekeza nilipokuwa katika kundi langu la sanaa.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida na tunashukuru tunaishi fresh.
Maisha ambayo mnaishi hapa mtaani na yale ambayo umezoea kuyaona kwenye sanaa ni maisha ambayo yanaendana ama kuna tofauti mkubwa sana?
Kwa mimi binafsi au si mimi tu, wote hapa kijiweni tunaishi naye vizuri. Sasa siwezi jua kwa huko nje kutoka kwa wengine. Umeona, lakini hapa tunaishi naye vizuri. Anatoka nje tunapiga story, anakodi bodaboda, anatuagiza kitu kama anachokihitaji, au sio bwana? Vile vile kama anahitaji usafiri wa hapa karibu, tunambeba wote fresh yani. Kwa hiyo tunaishi naye vizuri bila tatizo lolote. Sidhani, siwezi jua kwa wengine huko, lakini kwa hapa sisi tupo naye fresh. Hatuna tatizo.
Okay. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nasikia mtaani wanasema mara nyingi mastaa maeneo ambayo wanakaa huwa wanaishi kistaa, hawahitaji kuishi kawaida. Kwa upande wako unaweza kulizungumzia vipi hili jambo la Ray na nyie ambao mnakaa hapa nyumbani kwake?
Inawezekana kwa wao nao, kwa watu ambao wanaishi nao wanaishi kitofauti, lakini kwa sisi hapa tunaishi naye vizuri tu, haina tatizo wala hamna tofauti yoyote. Anaishi kama yani kibinadamu, kwamba yeye anajua kama hapa kuna watu au sio, anakuja nje tunapiga story, tunafurahi, tunaongea masuala mengi ya mipira, unaona. Yeye Yanga, si wengine hapa Simba, kwa hivyo yani ubishani kama kawaida, ni kama
yani jamaa mnabishana ni mpaka unasema unaweza kumkunja kabisa.
Ile ile yani utani mwingi nini fresh, maisha yanasonga yani.
Ulishawahi kumtania mpaka akaona da Huyu jamani vipi, mbona niheshimu
Utani upo, unamtania mtu sana tu na wala hajawahi kubadilika ni.
kabisa.
Hajawahi kubadilika kusema labda ana hasira wala nini. Mnataniana fresh kimpira nini, anacheka fresh, mwisho wa siku muda wake ukifika anatembea na sisi tunabaki maskani kama kawaida yani.
Mpaka amekuja hapa, mpaka leo mimi napata ya time ya kuja kupiga story na wewe, imemchukua kama muda gani mpaka sasa hivi tokea amehamia kijiweni hapa kwenye nyumba ambayo iko karibu na kijiweni kwenu?
Naweza kuchukua kama si miezi 6 basi inawezekana ikawa zaidi ya 6.
Kwa hiyo sio miaka.
Hapana, bado miaka haijagonga.
Na kwa namna ambavyo mmekuwa mkiishi hapa kijiweni, mnapambana, mnatafuta maisha, ni kitu gani ambacho alishawahi kufanya kwa ajili yenu mkasema da se kweli sanaa ya bongo ni sanaa?
Kikubwa ni ushauri, kwa sababu ushauri ndio jambo la msingi. Anaposhauri mtu jambo zuri la maendeleo zaidi, huyo mtu lazima kidogo umwelewe, kwa sababu huyu mtu analenga nini, umeona?
Muangalie.
Kama angekuwa ni mtu ambaye wa kujisikia hawezi kushauri jambo lolote, umeona? Lakini mtu ambaye anakuja kijiweni anauliza vipi jamani, kina mnaendeleaje, au sio, kazi zinasemaje, ongezeni hivi hivi, fanyeni hivi ili maisha yaende, endeleeni kupambana, msife moyo. Huyo ni mtu muhimu sana.
Sawa sawa. Na tokea umeanza kumfahamu kwa upande wako, yale maisha ya kisanaa ambayo huwa unayaona na maisha yake halisi kabisa ambayo unayaona, huwa unajifunza kitu gani kwenye maisha ya ujumla, kile ambacho unakiona kwenye mtandao na kile ambacho unakiona mkiwa mnapiga naye story?
Au anajifunza tu kwamba maisha yanatakiwa uende sawa. Yaani uende sawa namaanisha kwamba uwe pamoja na wenzio. Si kwa sababu wewe msanii basi ujisikilize, yani ujisikie kwa sababu wewe ni msanii unaonekana kwenye kideo au sio, ile inakuwa haina maana. Lakini yeye naye anajaribu sana kuishi maisha ya kawaida, kwamba huyu ambaye haonekani na mimi naonekana, wote ni kitu hichi.
Sawa sawa. Moja tu.
Na ndivyo tunavyoishi naye sisi hapa.
Sawa sawa. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema kwamba Ray alikuwa anavuma sana kutokana na uwepo wa Kanumba, lakini kifo cha Kanumba wakasema amepotea. Wewe umeniambia unafanya sanaa, na kwenye upande wa sanaa, kabla sijaenda huku, upande wako wa ufanyaji wa sanaa imekuchukua muda gani mpaka sasa hivi?
Mimi sikuweza kudumu. Sikuweza kudumu, mimi nilipita. Naweza kusema nilipita. Toka mwaka 2000 nilikuwa na kundi langu la Kilimanjaro. Tumedili kwenye sanaa, afu mwisho wa siku mimi nikaamua kuachana na hiyo issue, nitafute kwa upande mwingine.
Uliachana nao kwa sababu walikuwa labda wanaonesha hawana future na wewe? Uliachana nao kwa sababu labda walikuwa hawaoneshi kwamba hapa nikikaa ninaweza nikatoka, ama ulihisi kwamba kipaji chako wanakiua zaidi kwa upande wako?
Hapana, nilipata shughuli nyingine ambayo ni lazima kwamba kule lazima nisimame.
Lakini kwa namna ambavyo ilikuwa unaigiza kipindi hicho na kundi lako la Kilimanjaro, ulikuwa unaonaje mambo kuhusiana na swala la uigizaji?
Ni nzuri.
Kwa ni nzuri.
Ni yani sanaa kwa namna moja au nyingine ni sanaa ni nzuri. Sanaa inaleta kipato, umenielewa? Kama utaamua kufanya kazi ya sanaa basi utapata maendeleo.
Sawa sawa.
Lakini kama utapita kwa sababu ya kuonekana, basi utaonekana, hapo mwisho wa siku utabaki hauna kitu. Lakini kwamba na end the way lazima ujue kwamba kile unachokifanya kiwe kina faida kwako.
Yeah.
Umeona? Lakini mimi kabla ya kufikia kule ambako nilikotarajia, nilikuwa nalenga, nimepata issue nyingine, imebidi ile peni niache niende kwenye issue nyingine.
Yeah, okay. Okay, tuje sasa kwenye uhalisia wa maisha sasa hivi, maisha ambayo unayoona kwenye sanaa na maisha ambayo nilikuwa nimekuuliza, nitamani nifahamu kipindi ambacho Kanumba alikuwa anaishi na sasa hivi ambapo hatuko naye, kwenye upande wa sanaa ya Ray na upande wa sanaa kiujumla, unaonaje hili jambo? Ni kwamba sanaa inaendelea vile vile, Ray anazidi kupanda zaidi ama Ray ameshuka kwa sababu maybe Kanumba alikuwa na nguvu juu yake? Wewe unalionaje hili jambo?
Ukweli bwana utabaki pale pale kwamba walipokuwepo wawili walikuwa wanafanya kazi ambayo watu wanaitazama kwa wingi, umenielewa? Lakini baada ya mmoja kupungua, in short kwamba kuna kitu kimeshuka.
Ameshuka.
Sanaa ya kibongo yani kwa hawa wawili unaosemea wamedrop kidogo, wamedrop mshikaji. Inatakiwa kwamba yeye aongeze juhudi, Aendelee kupambana zaidi ili aweze kusimama tena.
Unahisi sanaa imeshuka kwa sababu Kanumba ndo alikuwa anaibeba sanaa, ama ile collaboration, yani kile kitendo cha wao wawili kukaa pamoja ndio ambacho kilikuwa kinaibeba sanaa, ama unahisi kwamba yeye mwenyewe huyu amepunguza spidi ya kuendelea kuwa mwana sanaa mzuri?
Nahisi amepunguza spidi.
Amepunguza. Kwa kile kipindi ambacho alikuwa anaigiza yeye pamoja na Kanumba, nani ambaye alikuwa anamappreciate zaidi? Unasema da, jamani chombo huyu.
Bwana, kiukweli kwamba mimi wote nilikuwa nawakubali kwa sababu nilikuwa napenda sana kuangalia CD zao wakicheza pamoja, walikuwa wanaendana na wanachokifanya unaweza kusema kwamba ni uhalisia wa maisha ya kawaida, umeona, kwa sababu walikuwa wanabeba ule uhalisia, umenielewa bana.
Endana. Sawa sawa.
Lakini sasa tayari kwamba mmoja akitoka lazima utaona kuna pengo fulani, kwa sababu hata huyu mwingine atakuwa anafanya, lakini atakuwa hafanyi vile kwa nguvu kama vile alivyokuwa na mwenzie, kwa sababu walikuwa wanakaa wanashauriana, tufanye hivi, tukikazi tufanye hivi. Sasa maana kwamba mshauri mwenzie hayupo, basi lazima kidogo iyumbe, umeona. Lakini bado mshikaji anafanya kazi, lakini bado quality ile
Haiwezi kawa hii.
haiwezi kuwa hii.
Bwana Mwana HAS_BILLION anakuambia mshikaji anafanya kazi lakini bado quality ile haiwezi kawa quality hii. Ningetamani nifahamu kwa upande wako, unahisi ni kitu gani ambacho kimepungua sasa hivi kwenye sanaa? Kwa sababu kidogo unajua sanaa, kitu gani ambacho unahisi kimepungua kwenye sanaa kwa sasa hivi?
Sasa hivi sanaa wanacheza, lakini kiukweli kwamba hawachezi ule kiuhalisia wa zamani. Yeah.
Zamani ulikuwa unafanyaje ndugu yangu?
Unajua kuna uhalisia wa maisha, kwa sababu sanaa ni maisha. Natakiwa ubebe ule uhalisia. Sasa hivi wameona kwamba unakuta mtu anacheza tu sanaa kwamba tayari moja kwa moja inapoanza unaijua mwisho wake.
Yaani mzee kabla steringi hajafa wewe unajua atakufa.
Ushajua kwamba nini inapoishia, alafu umaliziaji wao sasa hivi ninachowashauri wasanii watengeneze movie ya ukweli. Umaliziaji mbovu umekuwa ni mbovu sana, kwamba kabla haijafika ile kwenye uhalisia wa kujua nini tayari movie imefanyaje, imeshaisha.
Imesha
Sasa ni nini manake? Kitu tufanye kitu ambacho kiwe kitu kwamba unajua hapa naangalia inakupa hamu, hata ilikija kuisha nasema da, kwa nini imekwisha? Umeelewa?
Unajifunza kitu. Unatamani kitu kiendelee yani.
Ehe. Unatamani kiendelee, lakini sasa hivi kwamba unajua sasa ikishaanza tu unajua story yake hii inakwenda kugotea hapa. Umenielewa? Alafu katika kugotea hapo unapopazania wewe haifiki, inawahi kuisha. Sasa sijajua kwamba kufuatana na hawa wadosi wenyewe wanakuwa wamalizii mpunga ili watu wafanye kazi, sijui inakuwaje, picha nakatwa juu kwa juu.
Sawa.
Hiyo ndio tatizo ambalo lipo, na yani kwamba sasa hivi imekuwa kama yani ni kitu kitu tu, yani ipo tu sanaa. Wewe mwenyewe umeona kama imeshapoa sana Tanzania, wakati kipindi cha nyuma sanaa ilikuwepo juu zaidi, kwamba kila mtu anadili kwamba lazima nipate CD ya fulani imetoka, fulani imetoka.
Yeah, vibaya.
Lakini sasa hivi hata hiyo kujua kwamba fulani katoa movie hamna. Hamna, usikii kabisa, usikii yani mpaka uvizie DSTV ndio uweze kuangalia kuna movie gani mpya. Sasa hivi sanaa kibongo imepotea. Watu sifichane, sanaa kibongo imepotea bado baba.
Imepotea mzee.
Warudi tena, wakae tena, waache masiala wafanye kazi. Lakini wakileta superstar mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Sikufichi mwanangu, hiyo ndio uhalisia upo hivyo.
Ni mwigizaji gani wa kike Tanzania ambaye kwa upande wako enzi hizo ulikuwa unamfuatilia na unampenda?
Da, bwana, kwa kitambo hicho walikuwa wengi sana. Kwanza nikikurudisha nyuma kabisa, nyuma kabisa, naanza mimi kuangalia sanaa, nilikuwa nampenda dada mmoja alikuwa anaitwa Aisha na Walidi.
Eh bwana.
Wale watu nilikuwa nawafuatilia.
Eh bwana.
Enzi hizo kwa kuna Bishanga Bashaija, kuna Lichi Lichi. Wale watu mimi nilikuwa nawafuatilia sana. Umenisoma? Na ile ndio alinipa hope mimi ya kuweza kufanyaje?
Fanya movie.
Ehe, baada ya Switch ataka vizuri. Ehe. Ile ndio alinipa nguvu. Baadaye kutoka hapo ndio ikaingia kundi la Kaole. Kundi la Kaole walikuwepo wengi tu, wasanii wamecheza wengi, wengine marehemu ndio kama kina Mzee Kipala, Pwagu na yeye Kanumba alikuwepo. Nakumbuka zile picha zilikuwa nzuri sana. Na kuna dada mmoja huwa napenda sana kuifuatilia movie zake, anaitwa Davina.
Sawa.
Davina napenda sana uchezaji wake, kwamba huwa katika movie anapocheza anavaa husika.
Hata ni.
Unajua movie usicheze yani ile mradi tu nionekane. Vaa husika kwanza. Wewe husika ndio unaubeba movie na unasikia mtu anapata hamu ya kujua kwamba hapa kweli naangalia kitu fulani. Anatulia kwenye kiti anaangalia. Lakini sasa hivi wamekuwa na kamata kamatana tu, huyu kacheza, huyu kacheza, mradi tu kakaa hapo, wai.
Sasa anapoteza uhalisia.
Haileti maana. Inapoteza uhalisia baba, sio siri.
Na kwa sasa hivi kulingana na madhaifu yote ambayo umeyasema, ni mwigizaji gani ambaye unaweza ukasema at least huyu wa kike na appreciate anachokifanya?
Kuna movie nyingi sana. Kuna movie nyingi bado Davina mimi namkubali.
Bado namkubali.
Bado namkubali Davina. Na kuna mdada mmoja hivi sija nini. Kwanza kuna yule aliocheza na Kanumba kama namkumbuka ni sijui.
Wema Sepetu.
Hapana, achana.
Aunty Ezekiel.
Hapana, yani
Uwoya.
alicheza katika movie ya Kanumba katika nyumba ya maajabu inaitwa nini sijui ile.
Okay.
Ehe.
Ya dhahabu.
Ya nyumba ya ajabu kwamba yule dem aliingia kama mpangaji, lakini ndani ya mle kuna picha ya Kanumba amevaa joo jekundu na weusi. Ambaye dada alikuwa kama ni mtunzi wa vitabu.
Okay.
Anaitwa nani sijui Nagina sijui Nagina. Ile picha ile huwa naipenda mpaka kesho kuiangalia kwa sababu yule dada amecheza kiuhalisia. Umeelewa bwana? Yaani kwamba mimi nauaga sio siri, naangaliaga sana movie za kibongo kama Chekibudi, umeelewa? Namwangalia kuna huyu mwenzie nani huyu, jamaa mmoja hivi ne, yani ne ni Mpemba sijui yule. Unaona?
Lamigalis.
Hapana. Baada ya Chekibudi kuna mwingine mrefu hivi akiigiza kulia analia kweli yani.
Sasa anakuwa haigizi igizi tofauti na wengine.
Sio, yani hayupo kwenye kuigiza, ni anabeba usika. Cloud.
Okay.
Unaona kuna Cloud, kuna Dude, umeelewa? Hilo katika kundi la Suspended. Yani wale watu mimi bado mpaka kesho yani.
Hatari sana ujue.
Yani hatari, wanafunika mbaya mwanangu. Sio siri, wanafunika mbaya. Kwa hiyo hawa wengine wasione kwamba na wao wamepotea kwamba hawawezi. Wanaweza, ila cha msingi waongeze juhudi. Hata kama ile Mrembo Kikojozi kama unaikumbuka.
Mrembo Kikojozi ile ndugu yangu ile mpaka wengine wanaogopa kuoa sana.
Ile Mrembo Kikojozi Anti Zakeli alicheza. Umeelewa? Alicheza vizuri. Alafu kuna dada mmoja Mtunisi alicheza na dada mmoja ambaye huyo dada Mtunisi alijifanya maskini au sio bana? Akawa na ule huyo dada nani anaitwa, nimemsahau kidogo dada, kwamba ni yule dada akakubali japo wadogo zake wanamsema wewe umekubali kuolewa na maskini, wewe maskini anakupa nini? Lakini mwisho wa siku Mtunisi yani kwamba yule jamaa hakuwa maskini.
Maskini akapata kitu. Na alikuwa ameigiza fulani kama maskini.
Ehe.
Au unasema yule jamaa fulani hivi alikuwa anasukuma mpaka mtorori fulani hivi mchafu, anakuja anaweka gari sehemu fulani hivi afa anajifanya anaenda kule.
Yule mtoroli alikuwa Chekibudi na alishacheza movie kama hiyo. Hii nakwambia alicheza Mtunisi. Mtunisi alicheza na dada mmoja hivi bwana, dada huyu namkumbuka, lakini sema jina yake limetoka. Yaani kwamba alicheza ile movie mpaka siku ya ndoa. Siku ya ndoa wanashangaa ukumbini anakabidhiwa yule dada na mume wake funguo ya gari.
Sasa nimeshaiona hiyo.
Ushaiona eh?
Bonge la movie.
Asante. Kwema, yani ile bonge la movie mwanangu. Kwamba kuna movie baadhi bado zinahitajika kwa sababu zinafundisha uhalisia mwingi wa maisha.
Sawa.
Kwamba unapomwona mtu usimdharau, na mtu anapokuja kwako usianze kumwangalia miguuni mpaka kichwani ukaona huyu ni vumbi tupu hamna kitu, lakini bado kwamba kuna usiri anao, anatafuta mke wa kweli wa kuoa. Zile movie zilinifurahisha. Zile zilinifurahisha sana.
Ilikuwa ni movie kweli.
Lakini sasa sio kila movie tu unataka kucheza tu unaonekana wewe mtu wa kulamba tu, wa kulamba wai.
Napotea.
Cheza movie uhalisia wa maisha ya kawaida ya Kitanzania, kwamba tujue Watanzania wako hivi, wako hivi, wako hivi, ndio tunachohitaji sisi. Kwamba hata mimi nikikaa nikiangalia kuna mbili tatu zinaingia kichwani, najua kwamba maisha yanatakiwa kwenda hivi, kwenda hivi, kwa sababu kuna wengine pia wanajifunza kupitia movie.
Yeah, kweli kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa kama movie kila siku
Kama wewe umeniambia kwamba pia umeingia kwenye movie kwa sababu ya kuwaona wale wawili.
kwamba ni uhalisia kwamba ambao wanaotenda, nikagundua kwamba ni uhalisia mzuri, wanacheza kitu ambacho ni kizuri, kwamba inatakiwa tuishi hivi, kwamba kumbe hata mimi naweza nikafanya. Umeona?
Ila mwisho wa siku kwamba ni maisha ya kawaida ya kibinadamu ambayo tunataka tuishi kwa wote ambao tunaoishi Tanzania na nje ya Tanzania. Umenielewa?
Yeah. Bwana Mwana Has Billion, this was a good time. Nimepata airtime ya kupiga story na Blow tukiwa mazingira ambayo anaishi kaka yetu Vincent ama Ray Kigosi ambaye ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu waigizaji wa muda mrefu, lakini pia ameweza kutuelekeza namna ambavyo maisha yao anayo hapa mtaani, namna ambavyo anapambana, anavyokuchukua bodaboda na mambo mengine pia. I guess umesikia kile ambacho ameweza kukiongea. So mimi naomba leo nimwachie hapa, then tuendelee na exclusive zingine. By the way, endelea kutune in kupitia HBTV ili uendelee kujipatia exclusive nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.